Mtumishi wa Mungu, karibu Tanzania. Kwanza wakati nimefika hapa nimeshangaa, nimekutana na mabango mengi, Daddy is back. Baba amerudi. Ni takriban wiki 2 tu, lakini inaonekana Watanzania wamekumisi. Kama mtu wa kiroho, hii unaona nini juu yako?
Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kibali cha Mungu anapokupatia Mungu kibali kwa watu. Na number 2, ukiona watu wanasema dad is back, maana yake wamekumisi. Na mimi sijasafiri sana. Kila Jumapili lazima niwepo kwenye ibada. Lakini kwa mara ya kwanza nje ya nchi sijakuwepo kwenye ibada, niko nje ya nchi ni wiki hii iliyopita. Kwa hiyo nafikiri walinimisi sana. Ni jambo la baraka.
Wakati hapo unaanza kuzungumza, umezungumzia kwamba nchi za wenzetu wana utamaduni wa kitofauti sana. Wao wanaamini vitu vyao kuliko kutuamini sisi wa Afrika. Kuna watu walikuwa wanatamani kufahamu ugumu uliopitia kuwapa neno la Mungu nchi ambazo zimeendelea hizo zinasemekana kuna starehe sana na nini. Umepata ugumu gani kuwafanya wawe karibu na Mungu?
Injili haina mahali pagumu. Injili ni nguvu. Biblia inasema injili ni uweza wa Mungu unaoleta wokovu kwa kila aaminie. Kwa hiyo hakuna ugumu. Tumekutana mambo mengi, lakini sisi tunaitwa ni washindi.
Amen. Apostle, kesho watu wanakusubiri kwa hamu sana. Ni kongamano kubwa la kuchovya miguu katika mafuta upako, na watu wana shauku na wana kiu na neno la Mungu kutoka kwako moja kwa moja. Tulikuwa tunakuona kupitia online. Una lipi la kuambia wale ambao walikuwa wanakusikiliza na kukusubiri sasa kwa hamu kwa siku ya kesho?
Kesho nimerudi, nipo kwa neema ya Mungu. Kwa kesho moto unawaka. Nikiwa huko niliagiza leo tutakuwa na kongamano la kesho, tutakuwa na kongamano la ukombozi wa Nyayo.
Ndio.
Lakini vile vile niliachilia upako kwa ajili ya maji ya siku 3. Nitakuwa hivi sasa ninapotoka hapa naelekea moja kwa moja pale katika eneo la huduma, lakini leo hii nitakuwa na muda wa kuyaombea na kesho watu wanachukua.